Nayo tume ya uchaguzi nchini IEBC inajiandaa kuanza zoezi la kupekua sajili ya wapigakura kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Ingawa awamu ya pili ya usajili wa wapigakura ilikamilika siku ya Jumapili, walio na ari ya kujisajili wanaweza kufika katika afisi za IEBC katika maeneo bunge kujumuishwa kwenye sajili ya wapigakura kabla ya milango kufungwa miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu. Lakini hata kabla ya majina ya watu waliofariki kuondolewa kwenye sajili na msasa waliojiandikisha zaidi ya mara moja, sajili sasa ina wapigakura milioni 22.2, asilimia 24 wakiwa katika eneo la Bonde la Ufa. Francis Gachuri na tathmini ya sajili hiyo ya wapigakura.
Takriban wapigakura milioni 1 wapya walinakiliwa kwenye sajili ya wapigakura katika awamu ya pili ya zoezi hilo iliyokamilika siku ya Jumapili. Wapigakura hao wapya wakijiunga na wenzao milioni 1.5 walioandikishwa katika awamu ya kwanza iliyoandaliwa mwezi Oktoba na Novemba mwaka jana. Kwa jumla, sajili ya wapigakura kufikia sasa ina zaidi ya watu milioni 22.1. Kibarua cha sasa kikiwa kwa IEBC kusaka kampuni ya ukaguzi ili kuhakiki sajili ya wapigakura na kuiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu.
The advert was done, and I understand from the Procurement Directorate that there were no responsive bidders as of the time evaluations were done, which therefore means the process has to either repeat or the Commission has to find other ways of engaging an auditor.
Eneo la Bonde la Ufa likiongoza kwa wingi wa wapigakura waliosajiliwa. Wapigakura milioni 5.3 waliosajiliwa katika kaunti 14 za eneo la Bonde la Ufa ni asilimia 24 ya kapu la kura kitaifa. Maeneo ya Mashariki, Kati na Nyanza yana zaidi ya wapigakura milioni 3 kila moja. Maeneo haya manne kwa jumla yakiwa kivutio kikubwa kwa waniaji wa wadhifa wa urais katika mchuano wa Ikulu mwezi Agosti. Jiji kuu la Nairobi lina takriban wapigakura milioni 2.5, huku iliyokuwa mikoa ya Magharibi na Pwani ikiwa na zaidi ya wapigakura milioni 4 kwa jumla. Eneo la Kaskazini Mashariki lina wapigakura 617,000. Kaunti za Nairobi, Kiambu na Nakuru zina idadi kubwa zaidi ya wapigakura waliosajiliwa kabla ya sajili kupigwa msasa. Kakamega, Meru na Machakos pia ni miongoni mwa kaunti ambazo bila shaka zitakuwa kivutio kikubwa kwa wanaomezea mate urais, sawa na kaunti za Mombasa, Bungoma na Kisii zilizo na kati ya wapigakura 638,000 na 654,000. Kaunti za Murang'a na Kisumu zimo kwenye orodha ya kaunti zilizo na zaidi ya wapigakura 600,000 waliosajiliwa, huku Kilifi ikifunga orodha ya kaunti 12 za kwanza kwa wingi wa kura. Ufasiri wa sajili ya wapigakura kimaeneo ukionyesha palipo na wingi wa kura na hesabu za wawaniaji zitakapotilia mkazo, huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwindwa na wawaniaji wenza katika mchuano wa Ikulu. Sajili ya wapigakura inaonyesha kuwa kaunti za Machakos, Kitui na Makueni zina takriban wapigakura milioni 1.7. Kaunti nne za eneo la Nyanza nakotoka kinara wa chungwa Raila Odinga zina wapigakura milioni 2.1, hesabu inayoongezeka na kugonga zaidi ya milioni 3 ukijumuisha kaunti za Kisii na Nyamira zilizo na wapigakura 954,000. Siasa zilizoshika kasi kati ya maeneo ya Mlima Kenya Mashariki na Mlima Kenya Magharibi zikionyesha kuwa kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi zina takriban wapigakura waliosajiliwa milioni 1.3. Kaunti mbili za Mashariki ya Juu, Marsabit na Isiolo, zikiwa na wapigakura 251,000. Yote tisa kumi ni pilkapilka za wawaniaji kuwinda kura na kuwahamasisha waliosajiliwa kujitokeza, huku kiunzi cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kikiwa kujizolea angalau asilimia 50 ya kura zote zitakazopigwa katika kipute cha urais na asilimia 25 katika kaunti zisizopungua 24 kwa mujibu wa katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.